Ningependa ya kuwa asubuhi ya leo tujifunze maneno mawili matatu hivi, ndipo tuendelee na kipindi cha nyimbo, kwa sababu Mungu ametulinda juma iliyokuwa ndefu hadi ametufikisha sabato yake takatifu. Ningependa ya kuwa kunayo maneno mawili katika ulimwengu huu yaliyokuwa katika binadamu. Neno la kwanza kufanikiwa, na neno la pili kubarikiwa. Wala mnaona mtu amebarikiwa na aliyefanikiwa hapati amani katika maisha yake. Kule kufanikiwa kwake anafaa ageuze iwe ni baraka kutoka kwa Mungu. Ningependa ya kuwa kwanza tusome fungu moja ndipo tuendelee. Proverbs, Methali 10 verse 22 inasema ya kuwa baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi huzuni tena. Ni baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa hivyo wale ambao mnasikia sauti hii, jua ya kuwa ni baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi na huzuni nayo. Kuna watu ambao wamebarikiwa, wao mnaona wanaishi maisha ambayo hawana shida yoyote, lakini yule ambaye amefanikiwa, mnaona mtu ni kama amepanda mahindi, wakati anavuna mahindi hata gunia 30 na zaidi. Mkiangalia katika familia kaya, mtu ambaye amefanikiwa huwa na shida mbalimbali. Shida ya kwanza, unapata watoto wanasema, "Tumesikia mama kichwa inaniuma, baba sisikii vyema." Unapata magonjwa yanasumbua familia kaa hiyo. Ama wale ambao ni baraka ya Bwana haichanganyi na huzuni tena, wao wanaishi katika maisha ambayo Mungu amewapa, hawana, yaani hiyo ni baraka ambayo Mungu amewapa, haichanganyi na huzuni tena. Ningependa kuambia ya kuwa wenzetu ambao mnanisikia sauti hii ambayo mlipo, ningependa kuambia ya kuwa wakati ambapo umefanikiwa, geuza kufanikiwa kwako kuwe ni baraka kutoka kwa Mungu. Utafanya aje? Ukifanikiwa kuvuna mahindi au umefanikiwa kupata kazi, mtolee Mungu yake sadaka yake, ndipo na hata Mungu atakubariki na hata utakuwa na shida yoyote. Kufanikiwa huwa kuna shida mbalimbali. Unapata kazi lakini uko na shida nyumbani, ama unavuna mahindi haujui vile yanaisha. Sasa wale ambao wamebarikiwa, wala Mungu mwenyewe, Biblia imesema ya kuwa fungu hilo ni baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi na huzuni tena. Kwa hivyo ambao mnanisikia asubuhi ya leo, ningependa ya kuwa Mungu awasaidie na maneno haya ambayo tumejifunza asubuhi ya leo, ndipo wakati ambao tutakapokuwa tukipata kazi, tumefanikiwa kupata kazi, na hata tuwe tunaigeuza kufanikiwa, tunageuza kuwe ni baraka kutoka kwa Mungu wetu aliye juu mbinguni, aliyeenda mbinguni, anatutengenezea makao mahali ambapo tunaenda kupumzika milele na Unaona, asubuhi ya leo tumejifunza maneno mawili kati ya mibaraka na kufanikiwa. Baba, ninaomba ya kuwa utusaidie fungu ile ambayo tumejifunza asubuhi ya leo litujenge kimwili na hata kiroho. Baba, unaona ya kuwa watu wanapata kazi lakini wanakusahau wewe. Unaona ya kuwa mtu anafanikiwa kupata pesa anasahau